Channel 10.
Uongozi wa kiwanda cha sukari cha Kagera umewahakikishia Watanzania juu ya upatikanaji wa sukari ya uhakika na kwamba kiwanda hicho bado kinaendelea na uzalishaji wa bidhaa hiyo. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Hatua hiyo inakuja baada ya kuwepo taarifa za uhaba wa upatikanaji wa sukari, hali inayotajwa kutokana na hatua ya serikali kutoa agizo kwa wafanyabiashara wa sukari kutoka nje kutoagiza bidhaa hiyo hadi kibali cha Ikulu. Kauli ya kiwanda cha sukari cha Kagera kutoa taarifa za kuwepo uhakika wa upatikanaji wa sukari ni msisitizo juu ya taarifa zilizozagaa kuwa huenda nchi ikakumbwa na uhaba wa sukari. Mwezi Januari hadi Juni kila mwaka ni msimu ambao viwanda vingi vya sukari nchini hufungwa, lakini hadi sasa ni viwanda viwili pekee vinavyozalisha sukari, kikiwemo TPC cha Kilimanjaro na Kagera. Abel Magese ni meneja mwendeshaji wa kiwanda cha sukari cha Kagera.
Watanzania wasiwe na wasiwasi wowote, sukari iko ya kutosha kama inavyoonekana, na lakini wakati huu tunapoendelea kuzungumza, kiwanda bado kinafanya kazi na kitaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo yale maneno yanayosemwa mitaani kwamba nchi itaingia katika matatizo ya upungufu wa sukari yapuuzwe na siyo ya kweli kabisa kabisa.
Wakati hayo yakiendelea, wakulima wa zao la miwa mkoani Kagera wamezungumzia uamuzi wa serikali wa kuzuia uagizwaji wa sukari kutoka nje kama mpango mkakati wa kukuza na kuinua sekta ya kilimo cha miwa na viwanda, kama anavyoeleza mwenyekiti wa chama cha wakulima wadogo wadogo wa miwa mkoani Kagera, Dr. Franki Muganyisi.
Kama wakulima tumelipokea na tulikuwa tumesubiri waziri mkuu akija tueleze furaha yetu kwa hilo, kwa sababu ukisha zuia sukari kutoka nje, ina maana una maana ya kukuza viwanda vyetu vya humu nchini. Sio kiwanda cha Kagera Sugar tu, viwanda vyote vitapanuka.